Nilishawahi kuambieni, ukiwa kiongozi, ukiwa mtumishi wa wananchi hawa, hutakiwi kulala. Nchi ambayo bado inaendelea kama ya kwetu, wananchi hawa wanachota maji ya visima mpaka lini? Alafu sisi tunapiga usingizi, haiwezekani. Kwa hiyo mmefanya jambo jema, ninawapongeza kwa dhati ya moyo wangu. Na ndugu zangu wa Mwanga, Same, lakini pia Korogwe, mimi naweza kwa Wakristo naweza kujifananisha tu na Yohane Mbatizaji. Niwahakikishie Mheshimiwa Rais atakuja kuuzindua mradi yeye mwenyewe. Mimi nimekuja kujiridhisha tu kwamba kweli Juni hii maji yanatoka hayatoki, na nimeona mambo mazuri kabisa. Nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, timu nzima ya Wizara ya Maji. Lakini niwaunganishe na TANESCO. Sasa nilipokuja pale siku ile, changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni maji, ni umeme. Tunayasukumaje haya maji yaende mpaka huko? Umeme wa hapa nyumba ya Mungu pekee hautoshi. Kwa TANESCO na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, napeleka pongezi za dhati kabisa. Hongereni kwa kazi nzuri. Kwa viongozi wa wizara na uongozi wa mkoa, muhakikishe sasa maji yanatoka, hao wengine vijiji vyote hivi vinavyozunguka tusisikie watu wanalalamika tena maji hakuna. Nimeona mwenyewe kwenye chanzo maji yanatosha kabisa. Sasa muanze na hawa wa karibu, muwapelekee maji ili na wao wautunze. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Mwanga oye! Mwanga oye! La pili, siku ile nilipokuja hapa nilikuta watoto wa shule ya sekondari pale wakanililia, baba wewe, maji tunashindwa hata kuoga, tunataka kupanda miti hatuwezi kupanda miti. Sasa maji yamefika. Kwa hiyo nawaomba sana sana, nataka Mwanga Same ibadilike. Sasa tupande miti, nataka Same Mwanga ya kijani. Tunaelewana? Tunaelewana? Sababu hii itatubadilishia mambo mengi, itatupa hewa safi, itatupa mvua nyingi zaidi, itatuondolea magonjwa. Kwa hiyo niwaombe sana sana. Lakini kwa uongozi wa mkoa, wakati tunarudi hivi, kulikuwa na kundi kubwa sana la ng'ombe pale. Kwa hiyo mkae pamoja kama uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, muone namna ya kuweka utaratibu wapate malambo ya kunywea maji. Isije kuwa sasa tunaanza maji hayo hayo ya kunywa na sisi humo humo, hapana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi hapa machache ambao tunaozingatia sasa hivi, maji haya yasiwe kwa wachache. Huu ni mradi mkubwa, uzalishaji wake ni mwingi. Wananchi wa maeneo haya kwanza yaliokuwa karibu na huu mradi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutatoa maelekezo. Lakini kubwa, unapokuwa karibu na waridi lazima unukie, ambapo Mheshimiwa mbunge ameliomba. Lakini la pili ni waombe watendaji wetu, maji yapo, swala la kumuunganishia mwananchi tusianze tena visingizio mara dira hakuna. Mimi nataka niwaambie, mimi kijana bwana, ukizingua tutazinguana. Sio mwananchi anataka kuunganishiwa maji miezi 6, miezi 3, hapana, haiwezekani. Hawa watu wameteseka kwa muda mrefu, tulifanya hili jambo kila mtu aweze kupata huduma ya maji na aone kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu. Lakini jambo la pili ni haki ya mwananchi kupata maji. Lakini ni marufuku kwa mtendaji ama mtumishi wa Wizara ya Maji kumbambikizia mwananchi wa Same Mwanga bili ya maji. Ametumia maji ya 3,000 alipe 3,000. Ametumia maji ya 5,000 alipe 5,000. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa hivi Wizara ya Maji tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunakwenda kutumia mita za maji kama za luku ya umeme. Kwa hiyo unalipa maji yako 5,000 yameisha, unaingiza tena.